Mtazamaji wa Chamber Talkshow, kama ambavyo unavyoweza kuona nyuma huko ni mazoezi yanaendelea katika uwanja huu wa Mwenge, ambapo kesho ndipo michuano hii inafanyika katika uwanja huu wa Mwenge Sekondari. Michuano ya ligi ya wanawake mkoani wa Singida itawajia hapa, na moja kwa moja nimezungumza na baadhi ya wachezaji wa timu ya Singida Green Sport Academy, na wao wana mtazamo wao kuelekea michezo ya kesho, na hivi ndivyo ambavyo wameweza kuzungumza.
Majina yanaitwa Sara Sarage, mchezaji wa Singida Green.
Sawa. Mmejiandaaje?
Maandalizi ni mazuri. Tunashukuru walimu wetu wanatufundisha vizuri na tunatumaini walivyotufundisha tutavishika na tutafanya vizuri ili tuweze kuwa mabingwa wa mkoa wa Singida. Wadau wa soka tunawakaribisha waje kwa wingi kwa sababu Singida kuna vipaji vikubwa. Changamoto kubwa ni watu kukosa nafasi na hizo platform za kuonekana. Kwa hiyo wadau wakija kwa wingi wataweza kuona vipaji vikubwa na kuweza kuwasapoti vijana kutimiza malengo yao. Kwa sasa hivi mpira wa kike ni biashara. Soka la kike sasa hivi linalipa. Kwa hiyo mzazi anatakiwa amsapoti mtoto wake ili aweze kutimiza malengo yake na ndoto zake na kuweza kusaidia familia yake na maisha yake. Kwa sababu soka la wanawake sasa hivi ni ajira. Zamani ilikuwa lachukulia kama uhuni, lakini kwa sasa ni ajira. Kwa hiyo yote ambaye mtoto wake ana kipaji amsapoti, Mungu akijalia anaweza akafanikiwa.
Kwa jina naitwa Zahara Edi Mweru, ni kapteni msaidizi wa Singida Green. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tuna watoto wengi wanaojituma na wanaojua nini wanachokifanya katika timu yetu. Tunaahidi tutapambana kadri tunavyoweza, tutacheza vizuri, tutaonyesha viwango vyetu hivyo. Wasiwakataze watoto kwa sababu kila mtu atakuwa ajitambue na acheze, kwa sababu mpira sio wanaume tu, wanatakiwa wacheze na wanawake, lakini wanamke uonekane wanamke na wanaume uonekane wanaume.
Kwa majina naitwa Sara Shabani, ni mchezaji wa Singida Rising Star. Tumejiandaa vizuri na kama hivi unavyotuona tunafanya mazoezi, tuko uwanja wa nyumbani wa mazoezi, na kesho mechi inaanza, wanaanza wapinzani wetu ambao ni Muhanga, tunaenda kuangalia madhoefu yao, na sisi Jumamosi ijayo tuna mechi. Kwa sisi timu ya Singida Rising Star tumejiandaa vizuri, tuna uhakika tunaenda kuchukua pointi 3 siku ya Jumamosi, na tunajiamini, tuna uhakika tunaenda kuchukua hizo pointi 3 siku ya Jumamosi. Tunacheza na Mtamaa Queens, tunaomba wajiandae vizuri, sisi wenyewe tumejiandaa vizuri, tuna uhakika tunaenda kushinda na tunachukua pointi 3. Kikubwa ni pointi 3 tuweze kuongoza kundi. Mimi nawatia moyo wanawake wenzangu au watoto wa kike wenzangu, kwa sababu sasa hivi mpira wa kike ni unalipa na ni mtaji pia, unaweza ukajitengenezea maisha yako. Na kwa bahati nzuri mimi nilifanikiwa kuchaguliwa timu ya taifa under 15 na tumefanikiwa kwenda Uganda, tumerudi timu ya taifa tumeweza kuwa mshindi wa pili. Nawaambia wazazi wasiweze kukatisha watoto wao tamaa, na kwa sababu sasa hivi ndio mpira unalipa. Yeah.
Jina naitwa Jasmine Agidule, nacheza mchezo wa mpira wa miguu katika timu ya Ipembe Queens. Tumejipanga vizuri na tunatarajia kupata ushindi. Kesho tutaanza ligi yetu, tunacheza na Mandewa Queens. Ndio wapo ambao watakuja kutusapoti na tunawakaribisha sana.
Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow. Kwaherini na siku njema.